Unajua umenichelewesha wewe. Ulikuwa unafanya nini?
Yaani nilikuwa nakimbia hapa nawaza labda utakuwa umefika nyumbani. Sijui hata ungemwambia nini mama.
Sometimes unapenda tu kuniharibia siku, kunikwaza. Wewe kulikuwa na haja gani ya kunichelewesha kiasi hicho na unamjua mama akili zake?
Basi yaishe. Huu ndo muda wako wa kumpelekea Mwalimu Ndime daftari la notes. Make sure umevaa vile vinguo vyako vifupi fupi. Umempelekea.
Hapo sasa. Mwenzako mimi naogopa bwana, nisindikize twende hata wote.
We chizi nini? Kwani mimi ndo ninayempenda? Wewe si ndo unayempenda?
Sawa, lakini naogopa sasa wewe kwenda peke yangu vile naingia. Kwani mimi sijui hata nitaanzia wapi. Nikifika pale najieleza nini? Nisindikize mwenzie hata nipate hata ka ujasiri.
Utajua we mwenyewe. Kama unamtaka utaenda, kama humtaki basi baki. Twende, unazidi kuchelewa. Twende. Twende, fanya haraka.
Yeah, oh, maisha bila pesa.
Mimi mganga wangu ni tofauti na hao waganga wengine. Mimi mganga wangu nilimpa 50,000 tu, na ndio maana sababu kila kitu unachokiona hapa, mali zangu zote zimetokana na 50,000 tu.
Yaani 50,000 kuwezesha wewe kuwa na mali zote hizi ulizonazo. Unaniweka mimi mtoto. Basi kila mtu angekuwa sasa tajiri.
Ndime, tatizo mmekalili. Yaani tatizo tu ni mazoea. Mimi mganga wangu nimekuwa ni tofauti na hao waganga ambao wewe unawafahamu. Niambie nikupeleke.
Yeah, oh, maisha bila pesa. Mimi
Kipenzi changu, tutakaa hivi mpaka muda gani? Basi kusingekuwa na maana ya wewe kuja.
Michael, mi naogopa. Na isitoshe mi bado ni mwanafunzi unajua. Na vipi nikipata mimba? Wewe si utafungwa. Afu mimi sijawahi kufanya hivi.
Sikia kipenzi changu, huwezi kupata mimba. Nitajitahidi ili usipate mimba.
Mimi sipo tayari kufanya chochote. Kumbuka ulivyoniahidi.
Ah, jamani, sawa, najua nilikuahidi, ila jua wewe ni mpenzi wangu na mapenzi yetu yapo kwa siri.
Hapana Michael, mimi naogopa.
Kidogo naomba, naomba kidogo.
Hapana Michael, naogopa. Mimi naogopa Michael, usifanye hivyo. Usinifanyie hivyo. Usifanye hivyo Michael, mimi naogopa. Usinifanyie hivyo Michael. Usinifanyie hivyo.
Ah, ni mwanangu, mikeka imechanika ovyo ovyo, na hapa unavyoniona hapa sielewi hata chochote.
Unajua wewe mwanangu, shida yako ni moja tu, una tamaa. Ila laiti kama ungeacha hizo tamaa, mikeka mingi sana tungepona.
Sasa tamaa kivipi na wewe eh? Sasa 10,000 itatusaidia nini? Si bora tuweke mechi nyingi ili tupate hata 100,000 tusaidie kwenye mambo madogo madogo.
Sema tuachane na mambo ya mikeka iliyochanika. Tunafanyaje kuhusu mkeka wa leo?
Mimi nimekwambia hapa sielewi chochote. Tena unaniambia habari za mkeka wa leo. Kwani wewe unayo hapa?
Sasa ningekuwa nayo ningekuuliza.
Okay, ila basi tuende hata kwa mwalimu tukamwombe hata buku tu ili tubeti.
Sema live hapo hakuna namna.
Okay, twende.
Michael, umeshatoka shuleni?
Ndio mwalimu, lakini hapa hatuelewi chochote mwalimu.
Sijaelewa.
Unamaanisha nini?
Mwalimu, samahani, tulikuwa tunaomba utusaidie hata buku tukabeti.
Hivi nyinyi watoto hamna adabu eh? Mnaniona mimi kama mwenzenu, si ndio? Yaani mnaacha kusoma, mnakuja kwa mwalimu wenu eti tunataka hela ya kubetia. Nyinyi watoto ni washenzi sana nyinyi. Sikilizeni vizuri. Mimi ile siku nimebeti na nyie ni kwa sababu nilikuwa na matatizo yangu. Na ilikuwa ni bahati mbaya tu. Sasa nyie naona mnaweka mazoea, si ndio? Nisikilizeni vizuri. Kuanzia leo sitaki niwaone tena mnakuja hapa nyumbani kwangu kuniambia mambo yenu ya kipuuzi, ya sijui kubeti, sijui kufanyaje. Ile siku baba nilikuwa na matatizo. Kwanza mlisababisha hela zangu nyingi zipotee nyie. Sijui tumeelewana Michael? Na wewe mwenzio. Leo mwanzo mwisho. Juma. Sitaki niwaone tena hapa.
Asante mwalimu.
Sitaki niwaone.
Maisha bila pesa mimi siyawezi. Usiku ikiingia, huzuni inatawala, tabasamu usoni, maumivu moyoni mwangu. Umaskini mbaya, umaskini mbaya, siku kutafuta huku na kule, mafanikio siyaoni. Mwalimu we, mwalimu we, nikibaki peke yangu najiuliza, nina hatima ya maisha yangu. Maisha yamenigeuka, usiku nalia machozi, mchana na tabasamu ndani ya moyo, maswali hayana majibu. Natamani nione uzuri wako bila
Wewe mwalimu. Mwalimu, imebakia siku moja kodi yako iishe, naona hujaingiza mpaka sasa kwenye akaunti. Una shida gani?
Ni kweli kaka, ila nitajitahidi, nitakupa kodi yako.
Si utajitahidi, utanipa au utajitahidi?
Nitakupa, naomba unipe angalau hata siku mbili.
Naomba kesho ingie kwenye akaunti yangu. Sawa.
Lakini mimi mshahara napokea ndani ya hizi siku mbili. Naomba unisaidie, mimi nikipokea tu wewe utakuwa mtu wa kwanza.
Na hapana, nyumba zangu haziruhusu hivyo. Ndani ya siku mbili basi utoe vyombo vyako uame. Au ulipe kodi yangu ubaki. Kesho muda kama huu nikirudi, kama hujatoa kodi nisikukute.
Mzee wangu, lakini mzee wangu.
Wewe, mimi sio mzee wako. Kesho nataka kodi yangu.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba, hujambo?
Jambo. Samahani mwalimu. Nilikuja ofisini kwako nikakukosa. Nikaona nikuletee daftari lako hapa nyumbani.
Lakini ulikuwa una haja ya kuniletea hapa nyumbani. Ungeleta hata shuleni kesho.
Samahani. Nilikuwa nahofia tu kulipoteza.
Okay. Asante. Esther. Asante.
Sawa sawa. Uwe na siku njema.
Michael, okota takataka. Huu sio muda wa mapenzi. Je, okota hiyo hapo.
Shoga yangu, nilienda kwa mwalimu Ndime kupeleka daftari. Huwezi amini. Yaani alibaki ananishangaa. Na ule userious wake wote ulipotea.
We, uliwezaje?
Acha tu shoga yangu. Mapenzi. Yaani nilijikuta napata ujasiri wa ajabu. Alafu nilifuata ushauri wako ule ule. Nikavaa vinguo vifupi. Mtoto nikapendeza kama kawaida yangu. Nikalegeza na jicho. Nikafika pale. Mwalimu Ndime, nimekuja kukuletea daftari ofisini nilikukosa. Likabaki tu linanishangaa. Ila sipati picha hiyo siku ambayo sasa yule mwalimu na ule uhandsome wake ananiita baby, nasema ah baby baby we.
Ehe.
Sijui
Aya, naomba tufanye usafi. Asije akakuta mwalimu wa zamu, si unamjua?
alivyo na kisilani wewe na miguu yake ile.
Eh.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba Angel, hujambo?
Jambo mwalimu.
Morning, madam.
Morning, hi. Sandime.
Ah, madam.
Abe. Vipi hali?
Salama, habari yako madam?
Salama za kwako?
Njema.
Shikamoo madam.
Marhaba, mambo.
Poa.
Shikamoo.
Yeah, of course. Vipi za nyumbani?
Ah, njema bwana.
How was weekend? Huyu madam ana nini lakini? Mimi ananikera.
Hutakiwi kumchukia kwa sababu yule ni mwalimu wako, alafu kwa habari ninazozisikia huyo madam ana date na headmaster.
Hapana bwana Miriam, mimi ananikera muda wote kumfuatafuata huyu Msandimu.
Sasa unakuwaje na wivu na mtu ambaye sio mpenzi wako? Wivu wa kijinga huo na wewe. Ha?
Kwa tena unanichamba.
Sio na kuchamba, nakwambia ukweli.
We naye itakuwa kuna kitu na yule madam. Uweze ukawa upande wake kati mimi ndo rafiki yako.
Aya basi basi basi, endelea kumchukia hivyo hivyo, afu tutaona mwisho wake.
Bwana we. Shikamoo mwalimu.
Muda usafi mnapiga zenu story eti.
Tuko tunaongelea na nini na
Nini mlikuwa mna nani nini?
Notes.
Muda wa story.
Hapana mwalimu.
Endelee na usafi.
Samahani.
Michael, hivi unajua kitendo ulichonifanyia jana sikupendezwa nacho kabisa. Na nilikwambia nipo kwenye siku za hatari, lakini hata ukujali hilo.
Ni hisia zangu tu ndio zilipeleka mpaka nikafanya hivyo. Na tunajua mapenzi yetu ni ya kujificha. Kwa hiyo nikipata fursa kama hiyo hapo siwezi kuiacha. Na nisamee kama nimekosea.
Shida sio kukusamee Michael. Shida ni kwamba nikipata mimba na hatukutumia kinga.
Ina maana ni kweli ulikuwa kwenye siku za hatari?
Kwani mimi na wewe tuna utani Michael?